Shalom. Karibu katika kipindi kingine cha Kisa cha Nuhu, na ikiwa ni kipindi chako cha kwanza, basi unaweza kubonyeza linki hapo juu ili kuangalia kipindi kilichopita. Nikumbushe tu kipindi kilichopita tuliweza kuangalia kuhusiana na Nuhu pamoja na wanyama. Sasa imefika muda wa kutoka katika safina na Nuhu anafanya jambo moja. Hebu tusome katika kitabu cha Mwanzo 8 na lile fungu la 7. Biblia inasema, akatoa kunguru naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi. Hapa tunaona Nuhu mpango wake wa kutoka nje katika safina, anaanza kwanza kutanguliza kunguru ili kuweza kuhakikisha. Imekuwa ni kawaida ya Mungu kabla hajakupa kitu anakuruhusu kuhakikisha, anakuruhusu kuthibitisha. Hata wewe unaweza ukaiga hiyo tabia ya Mungu. Kabla hujaanza kitu, kabla hujaanza jambo lolote, ni muhimu kuhakikisha, ni muhimu kuthibitisha. Sasa Nuhu anamtuma kunguru. Kumbuka tulipojifunza habari za Nuhu wakati anaingia katika safina, aliingia na wanyama wote pamoja na ndege wote. Sasa ndege ambao wameingia katika safina, Nuhu anajaribu kutumia kunguru, ambapo Nuhu amemwacha Lopez Griffon Vulture, ni aina ya tai ambaye ana uwezo mkubwa wa kuruka juu sana kuliko ndege wote, ambapo anaruka usawa wa bahari kilomita 11. Na Nuhu anamtumia kunguru ambaye ana uwezo wa kuruka usawa wa bahari kutoka usawa wa bahari kilomita 4 hapo. Anaacha huyu tai ambaye ana uwezo mkubwa sana, anamtumia kunguru. Hii haimaanishi kwamba Nuhu hatambui uwepo wa huyu tai ambaye anaruka sana, lakini hii inafundisha ya kwamba unapopata mambo kadha wa kadha katika maisha yako, si kwa sababu ya uwezo ulionao, kwa sababu kuna watu ambao wana uwezo zaidi yako, lakini Mungu kama Nuhu ameacha kuwatumia na ametumia watu wenye uwezo wa kawaida. Unaweza ukapata ndoa, ukapata mwenzi bora wa maisha, sio kwa sababu wewe unafaa sana kuliko wanawake wengine au wanaume wengine kumpata huyo mke wako na huyo mume wako bora, ni kwa sababu ya neema ya Mungu kwako. Pale ulipopata kazi bora, sio kwa sababu wewe ni wa pekee sana kuliko wale watu wengine. Hata yawezekana ulifanya interview na watu ambao ni bora sana, lakini neema ya Mungu ikakupatia kibali cha kuweza kupata hiyo kazi. Yaani kimsingi mambo yote ambayo umepata Mungu amefanya kama Nuhu, sio kwa sababu wewe ni bora kuliko watu wengine. Nikutie moyo, endelea kujinyenyekeza sana, kwa sababu kisa cha Nuhu ni kisa ambacho kinafunza neema. Neema haitegemei nini unaweza, neema haitegemei nini unafanya, neema haitegemei nguvu zako, neema haitegemei akili zako, neema haitegemei uchaji wako wa Mungu. Neema inategemea uchaguzi wa Mungu. Kumbuka Nuhu hapa anasimama kama Mungu anavyosimama, akimchagua kunguru wa kawaida na akamwacha tai mwenye uwezo mkubwa. Hata wewe bado nakutia moyo kwamba unaweza kuipata neema ukapata mambo ambayo haujastahili kwa kukubali tu neema ya Kristo. Mimi nimeamua kuipata neema ya Kristo na nimeamua kuiomba neema ya Kristo, na hata yote ninaamini ninayapata kwa neema ya Mungu. Mungu na akubariki unapoendelea kuishikilia neema ya Kristo kama vile kunguru alipoipata neema ya tai, na Mungu aendelee kukusaidia unapoishikilia ile neema, uwe mnyenyekevu. Mungu na akubariki.